Tunasimuliwa na mapokezi ya Muslim kwamba siku ya Kiyama kuna Waislamu watatiwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakiangalia hawaoni, wala yara abuwaihi, hawataona watoto baba wazazi wao hawaoni, wazaujihi, mtu huyu hata mke wake hatomuona, wa abnaahu, wala hataona watoto wake. Anashangaa. Fayusalu anhu wa yuqalu lahu innahum lam yablughu, atasema kuuliza malaika, jamani, mbona sioni wazazi wangu, nani wazazi wangu hapa, wala watoto wangu siwaoni, wala familia yangu sioni, mke wangu simuoni. Ataambiwa bwana, hao hawakutenda matendo yaliyokuwa yanafikia daraja ya kuwa katika pepo mfano wa wewe. Atasema la, fayaqulu ya rabbi inni qad amiltu li wa lahum, fayaqulu jalla fi ulahu alhiqu alihatuhu bihi. Atasema ya Rabbi, nilitenda matendo mema kwa ajili yangu mimi na pia na watu wangu. Allah atatoa amri, haya afungamanisheni ndugu zake na huyu mtu ambaye katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na bima ya kweli ya amalu salih. Si hivyo tu, watoto siku ya Kiyama, wakati watu wanakimbiwa na watoto wao, kuna baadhi ya watoto waambiwa ingieni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, udkhulul janna. Fayaquluna la nadkhulul janna hatta yadkhulu abauna wa ummahatuna, sema hatuingii peponi kamwe mpaka baba zetu na mama zetu waingizwe katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watamara pipi wataambiwa ingieni pepo, watasema vile vile. Wakati majibizano yakiendelea kati ya watoto hao na malaika, faqulu jalla subhanahu mali arahu munhabitina, vipi naona hawa na sita sita kuingia katika pepo ya Allah, vipi hawa vijana? Faqulu lahum udkhulul janna, atawaambia ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia watu waingie. Fayaqulun, watasema ya rabbi hatta yadkhulu abauna wa ummahatuna, e Mola wetu mlezi, mpaka waingie baba zetu na nini na mama zetu, ndio tunaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu dhur rahmati alwasi'a allati wasi'at kulli shay adkhulu udkhulu antum wa abaukum. Allah anasema kunadi mwenye rehema iliyoenea ulimwengu mzima, ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi na wazazi wenu ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni bima walijiwekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida.